Pichani anajulikana kwa jina la Hamza Hassan Mohamed, ndiye ambaye anashukiwa kufanya tukio linaloshabihiana na tukio la kigaidi. Na kwa taarifa ambazo bado tunaendelea kuzidodosa, taarifa hizi ambazo ziko pichani kama unaweza kuzipitia, basi ndiyo ambaye anashukiwa kuwa ndiye aliyetekeleza matukio hayo. Lakini bado TanAfrica iko kwenye eneo la tukio na mtoa habari wetu ambaye anakiri kufahamiana na ndugu Hamza ambaye hivi sasa ni marehemu, anasema kwamba Hamza ni mkazi wa Upanga, lakini wakati huo ni mkazi ambaye alikwenda kusoma nchini Egypt na alikwenda kusoma masomo ya dini, na mara tu baada ya kurudi alionekana kuwa ni mtu ambaye ametulia, lakini kabla ya kwenda masomoni alionekana ni mtu kama mwenye shida ya akili kwa mbali, lakini baada ya kurudi masomoni Egypt hali yake iliimarika na alionekana kuwa ni mtu ambaye ni barabara kabisa, na baadaye alianza kuonyesha vitendo visivyokuwa vya kiungwana na kuzungumza sana, kufanya masuala ya jihadi, jambo ambalo huenda akawa ametimiza azma hiyo leo na hatimaye umauti umemkuta. Bado tukiwa tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa sakata hili bado, lakini TanAfrica imekuwa na maswali mengi ya kuweza kuhoji. Je, amejuaje kutumia silaha? Ni nani alimfundisha? Ni nani yuko nyuma yake? Yako mambo mengi ambayo TanAfrica wanahitaji kupatia ama kupatiwa ufafanuzi. Jambo kubwa ambalo tunataka kusisitiza kwa ndugu zetu wa Tanzania ni kwamba hali imeimarika sana, usalama ni mkubwa, watu wameendelea kurudi kufanya shughuli zao za kawaida. Jaribio hili ama tukio hili la mauaji limekomeshwa kabisa na jeshi letu la polisi, na sasa hivi kwa kweli watu wamerudi wakiendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Simon Mzwanda.